Jamani, hii ni taarifa kwa wale wamama wa migahawa. Kwa sababu wamama wa migahawa, mwanangu, mimi wananikera. Unakumbuka ile juzi? Yaani mimi nakula chakula pa pa pa, nishangaa nimekula linywele.
Linywele?
Linywele kabisa.
Wewe.
Linywele nimekula linywele mimi.
Ah, nao wanasiba nywele ndefu sana.
Sasa wewe kwa sababu yaani kwanza wanazingua, unajua wanachozingua haswa ni nini mwanangu? Amesuka nywele zimetoka hapa, zimekuja mpaka huku.
Sasa inatakiwa serikali itoe tu wanyoe nywele zote labda au wanyoe brush kabisa.
Kama mtu hawezi kunyoa nywele kwamba awe na kipara, basi wavae ile nini Ile nini kichwani wanavaa nini?
Mgahawa ndio. Ile
Mapron sijui. Sijui wanajua wenyewe wazungu wanasema mapron sijui. Inabidi wavae ili wafiche nywele kwa sababu mtu amesuka manywele anainama kupakua chakula namna hii. Manywele yanaenda kwenye chakula. Ah, mimi bwana wamama narudia tena wa migahawa.
Mimi mwenyewe hapa sijaoa, yani kila siku nakula tu mgawani. Kumbe mbona hatari sana?
Mimi mwanangu hili swala limenikera. Narudia tena wa migahawa. Tena bwana, mimi hili swala bwana, mimi serikali Nitawaambia.
Serikali iangalie. Iangalie vizuri serikali.
Mimi naleta bwana afya wakamate kwa sababu wanatuuzia chakula, wamevaa manywele, manywele yao yamekaa tu hivi.
Sasa hapo wanatukomoa sisi ambao hatujaoa, si Yaani tushazoea kula tu mgawani huku na huku tunatoka kazini.
Umeona? Mimi bwana sijapenda. Mimi sijapenda kabisa. Narudia tena sijapenda.
Sasa kama ndio umekuta wameshapiga tayari ameshachanganya na nywele zao. Yaani Mbona hatari
Ndio hivyo. Manywele mtu manywele yako njenje. Ah bwana wewe wanakera bwana, kwanza twenzetu wanakera. Ila taarifa iwafikie.
I say. Ah, basi wafikie moja kwa moja.
Kuanzia sasa hivi. Jay kama Jay Alumassi nimesema hivi kwamba nyie wamama wa migahawa nyie wa migahawa. Kuanzia leo hiyo tabia acheni. Vae ni maproni. Vae ni Acheni manywele yenu bwana.
Kabisa wavae, maana haitawezekana.
Tumechoka kula manywele yenu bwana.
Ah, maana.